Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, swanaiul ma'rufi, kule mtu kufanya wema, taqi maswari'a sui, humuondoshea mtu, humwepushia mtu mauti yaliyokuwa mabaya, wal afati, na maafa, wal halakati, na maangamifu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatuhimiza kutenda wema, inatuhimiza mtu kufanya mambo mema. Jambo la mtu kufanya wema, mtu kufanya wema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii amelieleza kwamba kule mtu kufanya wema, kufanya wema wa nafsi yake, kufanya wema kwa wenzake, kitendo cha kufanya wema kinamfanya mtu aepukane na mauti mabaya. Kuna wakati mtu anakufa katika kifo kibaya sana. Sasa kutenda wema kunamuondolea mtu kupata kifo cha aina hiyo, lakini pia kutenda wema kunamuondolea mtu kupata maafa. Maafa ya aina mbalimbali yanatokea kwa wanadamu. Sasa hii kuwa mtu ukawa ni mtendaji mema, basi kuna kuepusha kupatwa na maafa, lakini pia kuna kuepusha kupatwa na majanga. Baadhi ya watu wanapata majanga mbalimbali. Sasa ukitaka kuepukana na vitu hivi, kuwa mwema, tenda mema kwa wanadamu na kwa nafsi yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutenda mema, iwe sababu ya kuepushwa na mauti mabaya, iwe sababu ya kuepushwa na maafa, na iwe sababu ya kuepushwa na majanga. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.